Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa uwezo wa Allah biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo insha Allah tuende tukaendelee na kile kisa chetu sehemu nambari 29. Lakini pia ni kuombe wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, usisahau kwenda kusubscribe katika chaneli yetu, kucomment, kushare, ili mradi na watu wengine pia wapate kufuatilia kisa chetu hichi ambacho kimekuwa kikiendelea na kinaendelea kukufunza baadhi ya mambo mengi ambayo pengine utaweza kufahamu namna ya njia za majini, na kuna baadhi ya vitu unaweza kuepukana navyo na kuna baadhi ya vitu unaweza kuvitenda. Lakini pia naomba nikwambie wewe ambaye pia bado haujapata kitabu chetu kile ambacho tumekuwa tukikitoa, ni kitabu ambacho kinapatikana kwa njia ya PDF. Ukiwa katika nchi yoyote unaweza kutumiwa, lakini kitabu hichi kitapatikana kwa njia ya PDF, yani kwenye WhatsApp yako utatumiwa, na ni kitabu ambacho kimeelezea majina ya Mwenyezi Mungu yaliyochaguliwa 30 maalumu, ambayo majina haya ni special kwa ajili maalumu ya kuweza, ajili maalumu kabisa ya kuweza kukusaidia wewe ambaye umekuwa na matatizo tofauti tofauti ya kibiashara, kikazi na kiuchumi na mambo mbalimbali, kimaradhi, mashaitani, mauchawi, kinga na vitu mbalimbali. Basi ili uweze kufanikisha, usihangaike kwenda kwa waganga. Mganga ni wewe mwenyewe. Chukua kitabu chako, nenda kasome, uweze kujifunza hayo ambayo tumekuandikia hapo. Kwa uwezo wa Allah utaweza kujua mambo mengi na utaweza kusaidika kwa mambo mengi. Na endapo utakuwa unakitarajia na kukihitajia hichi kitabu, basi utatutafuta kwa nambari zetu za simu. Utatuma sadaka yako ya shilingi 11,000 katika nambari ya simu ya 0713 52 19 44. Namba hii ni namba ya Tigo. Jina kamili lililosajiliwa litakuja ni Muhammad Kundian. Insha Allah, walillahi alhamdu. Hiyo ndiyo namba ya kutuma. Lakini kadhalika naomba pia nikwambie, kwa wale ambao ndio kwanza wanaanza kukutana na kisa chetu katika siku hii ya leo, basi naomba nikwambie kwamba bado haujachelewa. Anza kisa chetu namba 1. Hapa leo tuko namba 29. Rudi namba 1, nenda kasikilize namba 1 mpaka kufikia hapa sehemu ya 29 na kuendelea huko mbele, basi utakuwa umefaidika kwa mambo mengi sana na utakuwa umejifunza habari nyingi biidhnillahi ilkarim. Insha Allah. Sasa moja kwa moja, hebu twende tukaendelee na kisa chetu sehemu nambari 29 katika siku hii ya leo. Kwanza hebu tujikumbushe kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia ni pale ambapo Malilo ameleta malalamiko kwa Ozi kuwa ametishiwa maisha na mtoto wa kiongozi wa Ruhani, ambapo inasemekana alitaka kumuoa, lakini Ozi akachomoa na kusema kwamba hiyo ni mipango ya kina Yusuf pamoja na Nair. Sasa baada ya kumwambia hayo, baada ya kusema hayo maneno kumweleza Malilo katika kile kikao, kusema tu yale maneno tu, pale pale yule mtoto wa Ruhani akaingia pale pale. Sasa nini ambacho kinachokwenda kuendelea baada ya yule mtoto wa Ruhani kuingia? Je, ni kweli hiyo ni mipango ya kina Nair pamoja na Yusuf Shah au ilikuwa ni kitu gani? Sasa twende tukaone ukweli katika hichi kikao baada ya kubainika yule mtoto wa Ruhani amekwisha wasili katika sehemu husika. Sasa hebu tuendelee. Mtoto wa Ruhani alipoingia, moja kwa moja alikwenda mpaka kwa Ozi, akamsalimia tena kwa heshima, kisha akamsogelea Malilo, akampa mkono, kisha akamwambia habari yako.
Kisha pale pale akajitambulisha akasema, mimi naitwa Gharnush, ni mtoto wa pekee wa mfalme wa himaya ya Ruhani. Basi Malilo akasema, asante kwa kukufahamu. Mimi naitwa Malilo, ndiyo mfalme wa himaya ya Ozonia, kwa niaba ya mke wangu mrembo Ozi. Basi pale pale Gharnush akamwambia, hongera, ninazo habari zako, japo sina uhakika kama utafika kwenye hii safari yako. Basi Malilo akashtuka baada ya kusikia maneno haya. Malilo akamwambia, mbona sikuelewi kiongozi? Gharnush akamwambia, utanielewa tu muda ukifika. Subhanallah, Malilo akazidi kuwa na mashaka, mbona tena maneno yanakuwa kama haya? Basi kuhani mkuu wa Ozonia akakohoa kidogo, akiashiria kusitisha mazungumzo yao. Yani haya jamani, yanatosha, kusitisha mazungumzo yao. Kisha akasema, jamani, nashukuru tumekamilika pande zote mbili. Upande wa Ozonia yupo Ozi, lakini anawakilishwa na Malilo pia, na upande wa Ruhani yupo Gharnush, yeye anaiwakilisha himaya nzima ya Ruhani. Nadhani tunaweza tukajadili mambo muhimu yanayohusu maslahi ya himaya zetu hizi. Allahu Akbar. Kwa hiyo sasa hapo kumbe watu walikuwa wanajadiliana, kikao kilikuwa hakijaanza rasmi. Sasa baada ya kuingia Malilo, na muda si muda, punde si punde anaingia kijana wa Ruhani. Basi sasa kikao sasa ndo kinaanza kujadiliwa rasmi rasmi, kwa sababu wahusika wakuu ambao walitakiwa kuweza kukijadili kile kikao kwa mapana na marefu wamekwisha wasili. Basi Malilo akasema, samahanini wakuu, kabla ya kuongea chochote nina maswali nataka kumuuliza Bwana Gharnush. Ni maswali tu ninataka kumuuliza. Basi watu wa kikao wakasema, haya maswali gani unataka kumuuliza? Maana kumbuka kwamba Gharnush wakati amemsalimia Malilo ni kama alimsalimia kwa pembeni hivi, na yale maneno aliyomueleza Malilo ni kama alimueleza ni kama ile salamu salamu anasalimia, yani kirafiki, yani kama alimueleza kinamna ya kunongonezana nongonezana. Unajua tena watu wanaposalimiana, habari zako bwana, vipi bwana, basi yale maneno ni kama vile tu. Hasa mwisho wa siku alipokuwa akizidi kuzungumza kashikashi zile za mazungumzo, ndio pale anakohoa pale, oh, haya jamani, tuendelee na kikao. Kwa hiyo hawaelewi kilichokuwa kinazungumzwa Malilo na yule kijana kilikuwa ni kitu gani, kwa sababu waliamini kwamba wale watu walikuwa wakisalimiana tu. Sasa Malilo kwa hali kama ile, yeye akaona hapana, ili jambo lazima nilihudhurishe katika kikao lisije likawa tatizo. Akasema nina maswali nataka nimuulize Gharnushi kabla ya mambo yetu kuendelea. Sasa maswali gani anataka kumuuliza Gharnushi? Utaelewa ni maswali gani alikuwa anataka kumuuliza. Sasa hebu turudi kidogo tuangalie na upande wa akina Yusuf Shaha pamoja na mke wake Nairi na mzee wao mzee Kais. Tutazame na huku kidogo, maana hatujapata habari zao siku nyingi kidogo, tumeziacha. Nchi yao imetulia, haina mashaka tangu kutokee vita, tangu kutokee masuluhisho, wale mabwana kina Ozonia, nchi ya Ozonia ipigwe ugonjwa wa kujikuna. Basi tangu kipindi hicho na kuja kuleta sulhu na wao kuungana baina ya nchi ya Subiani pamoja na Nairi, tumeiacha nyuma kidogo. Sasa hebu tusimame kidogo turudi huku kwa kina Yusuf Shah pamoja na mwenzie Nairi, na nchi ya Nairi pamoja na Subiani. Upande wa akina Yusuf Shah kulikuwa shwari sana, na pia amani ya kutosha katika nchi yao ilikuwa imetawala. Palipokuwa na shida na dhiki na majanga na kuumia na kuumizwa, palikuwa ni katika nchi ya Ozonia pekee, kwa sababu ndiye iliyepatwa na majanga. Sasa na wao walikutana kwa kikao maalumu na kujadili mambo yanayohusu nchi yao, hawa kina Nairi pamoja na Yusuf Shah na jopo lao lote walikutana, kwa sababu tayari nchi yao ilikuwa imekwisha ungana baina ya nchi ya Nairi pamoja na nchi ya Subiani. Yusuf, Nairi pamoja na Mzee Kais walifanya jambo kubwa sana la kuimarisha ulinzi wa nchi. Wakati wanaendelea kujadili huku wakifurahia mambo mbalimbali, ndipo akatokea mmoja kati ya majini wa Subiani akasema, naomba kuwasilisha hoja binafsi. Basi Mzee Kais akamwambia, bila ya shaka kuwa huru. Akasema yule jini sasa anasema kwa hoja yake, anasema samahanini sana, kuna jambo naona mnalipoteza, lakini ni jambo muhimu sana kwa familia na umoja wetu. Mzee Kaisi akamwambia, ni jambo gani hilo? Yule jini akasema, mnamkumbuka mtoto wa Mari bin Fatani, yule ambaye alikuwa na mpango wa kumuoa Nair? Yusuf akashtuka akasema, jamani, hizi ni habari gani tena? Mbona sielewi? Sasa ona tena, yani kule kwa kina Malilo kumetokea mtoto wa kuhani, kumbe alikuwa ana mpango wa kumuoa Ozi, na huku tena kunatokea habari ya kuna kijana wa kijini ambaye alikuwa anataka kumuoa Nairi. Sasa mambo yanaanza kuwa huku na huku kama yanafanana fanana vile. Yusuf anashtuka naye kama alivyoshtuka Malilo kule, na huku nako Yusuf anashtuka, anauliza habari gani tena hizi, mbona sielewi tena, huku akimwelekea mke wake na kumwambia, mke wangu, mbona sielewi elewi, na inakuwaje tena habari zinakuja kwamba mke wangu anataka kuolewa na jini? Hivi mke wangu anataka kuolewa na jini, sio? Basi mzee Kaisi akamwambia hivi, wewe unaongea nini? Anamuuliza yule bwana, sasa wewe unaongea nini? Anamuuliza yule jini ambaye alileta kama shauri fulani, wewe unaongea nini sasa? Haya mambo tulikwisha yamaliza siku nyingi, mbona unayarudisha hapa? Umetumwa au? Basi yule jini akasema, Allahu Akbar. Tazama, mambo yanakuja mawili mawili. Mambo haya yametokea kule katika nchi ya kina Ozi, ambako huko ndipo anapopatikana Malilo, na yametokea mambo haya. Lakini kumbuka kwamba mambo kama hayo yanaanza na yenyewe kujitokeza katika nchi ya Nair, ambapo jini mmoja analeta kumbukumbu ya baadhi ya mambo. Sasa yule jini akasema, mzee, heshima yako ni kubwa sana, ila kwa hili, yani jini sasa anamjibu mzee Kais, anamwambia mzee, heshima yako ni kubwa sana, ila kwa hili linaweza kukufanya ushuke heshima yako kwa kasi kubwa sana, tena haraka sana itashuka heshima yako. Ninavyomjua Fatani bin Mari hawezi kuwaelewa, maana nimeshamsikia akilalamika kwa kitendo alichomfanyia, aidha kwa kitendo ulichomfanyia au mlichomfanyia, yani maana yake kitendo cha kuolewa Nairi na Yusufu Shah, ambaye Yusufu Shah ni binadamu. Sasa huyu kijana wa kijini analalamika, ambaye kijana huyu ni Fatani bin Mari, analalamika kwa kitendo hichi ambacho amefanyiwa, yani kwamba huyu alikuwa inaonekana Nairi alikuwa ni mchumba wake, na yeye alikuwa anataraji na kutamani kumwoa Nairi, lakini amefanyiwa kizungumkuti. Mwisho wa siku Nairi anakwenda kuolewa na Yusufu Shah, tena kwa makubaliano ya wazazi wa Nairi ambaye ni mzee Kais. Sasa anasema kitendo ulichokifanya cha kumuozesha Nairi kwa Yusufu Shah, na ameahidi huyu bwana Fatan bin Mari ameahidi atafanya jambo ambalo hamtalisahau maishani mwenu. Huyu bwana ameahidi atakufanyieni jambo, atakutendeeni jambo ambalo kwalo hilo jambo hamtakuja mkakaa mkalisahau katika maisha yenu. Subhanallah.
Vita vinaanza kuingia vya wenyewe kwa wenyewe. Sasa nini ambacho kinachokwenda kuendelea baada ya mazungumzo haya kufikishwa, ambapo mazungumzo haya, mbele ya mazungumzo haya yupo mwenyewe Nair, kadhalika mbele ya mazungumzo haya yupo mzee Kais mwenyewe ambaye muhusika wa tukio hili na ndio mwenye mtoto, lakini kadhalika mbele ya mazungumzo haya yupo Yusufu Shah ambaye ndiye muoaji aliyemuoa Nair, lakini mbele ya mazungumzo haya yupo Nairi mwenyewe ambaye ni muolewaji. Nini ambacho kinachokwenda kutokea baina ya mazungumzo haya au baada ya mazungumzo haya? Insha Allah, nini anachokwenda kukijibu mzee Kais, na nini anachokwenda kukijibu Nair, na nini anachokwenda kukijibu Yusufu Shah, na nini kitakachojadiliwa na kitakachozungumzwa katika mazungumzo haya? Kumbuka kule kulikuwa kuna kikao ambacho kilikuwa kinajadili namna gani tunaweza kulipisha kisasi kwa kina Malilo, alafu ikaja hoja na hoja ile ikaletwa, ikaingia hoja tofauti ya kuingia katika masuala ya mambo ya ndoa baina ya Ozi na Malilo. Na kumbuka upande wa pili sehemu namba A, ukitoka B unakuja A, na penyewe palikuwa panajadiliwa namna gani tunaweza kuimarisha ulinzi wetu katika ngome zetu na maisha yetu yapate kuendelea kuwa safi na salama baada ya kupata nguvu kubwa kutoka kwa Subiani. Afu linakuja swala kama lile la kule kwa kina Malilo. Kumbe hata Nairi naye alikuwa ana mchumba ambaye mchumba huyu naye alikuwa amekusudia kupata kumuoa. Sasa nini ambacho kinachokwenda kutokea baada ya tukio hili? Insha Allah, ninachokuomba ni kwamba hapa tupo katika sehemu ya 29. Hebu fuatilia tukio hili katika sehemu ya 30 ili mradi uweze kupata majibu yaliyokuwa bora, yaliyokuwa safi na salama. Lakini pia nirudi tena nikuombe wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, na kuomba wewe ambaye bado hauja subscribe basi uende ukabonyeze alama ya kusubscribe, lakini kadhalika uende ukabonyeze alama ya kulike, na kadhalika uende ukabonyeze alama ya kushare, ili mradi na wenzako wengi wapate kujifunza mambo haya, na wewe pia vile vile uweze kupata kujifunza habari hizi. Lakini pia nirudie tena kuweza kukuletea tangazo hili kwa wale ambao walikuwa hawajapata vile vitabu vyetu. Tunasema ni vitabu vya majina ya Allah, yani kuna jina mfano natajua ya Allah, hili jina ya Allah ulisome mara ngapi, na baada ya kulisoma mara idadi hiyo utafanikiwa kwa kitu gani? Lakini pia jina hili ulisome muda gani, wakati gani, na uswali rakaa ngapi, kwa muda wa siku gani uanze. Basi jina hili tunakuwekea. Kuna jina la Ar-Rahmani, ili na lenyewe lina faida gani kwa mtu atakayelitumia, na alitumiaje, kwa idadi gani na ukubwa gani, na alisome mara ngapi, na alisome muda gani na saa ngapi. Kwa tumekuwekea, ukiwa utafatisha vizuri majina haya, basi tambua kwamba walillahi al-asmaul husna fad'u lahu, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, na kadhalika tunaaswa na kuhusiwa kumuomba Mwenyezi Mungu majina hayo, kumuomba Mwenyezi Mungu shida zetu na matatizo yetu na majanga yetu kupitia katika majina yake yaliyokuwa mazuri na matukufu. Kwa hiyo basi, kwa yoyote ambaye atakayekuwa anahitaji kitabu hichi, ni kitabu ambacho kimenyambua katika majina 99, chenyewe kimeyachukua yale majina makali kabisa ambayo ni mazito, tena yako majina 30 yenye siri kubwa kabisa, ambapo wewe ukiona zile siri zake utastaajabu na utajiuliza mara mbili mbili, siku zote ulikuwa wapi kuweza kuzipata siri hizi? Lakini bila ya shaka siri hizi unakwenda kuletewa na ndugu yako Al-Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaarufu kama Uncle K. Ukisoma siri hizi na kwenda kuzitumia, basi tafadhali usisahau kuniombea dua, ili mradi Allah anipe umri mrefu na niendelee kukufanyia mambo makubwa zaidi na kuendelea kukupa faida kubwa zaidi ambazo zinapatikana kwa ulama na wanawachuoni mbalimbali waliokuwa wamepita, na katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sambamba na aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, namna gani zitakavyoweza kukufanyia sahali ya kimatibabu na mambo kadha wa kadha. Insha Allah.
Hivyo ni kuombe tu usisite kuendelea kusubscribe katika channel yetu, usiache kusubscribe, usiache kulike na usiache kucomment na kadhalika. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu al-maruf kama Uncle K. Inshallah kufikia hapo niseme kwamba wal afwa minkum wassalamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.